Na mabwana, asalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha siku ya leo kuamka tukiwa wazima wa afya na kuweza kutekeleza majukumu yetu mbalimbali ya kitaifa na yale ya binafsi katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taifa letu kuwa katika hali ya amani na utulivu na mkoa wa Kaskazini Unguja kuendelea katika hali hiyo. Ni jambo la faraja na kwa kweli tunamwomba Mungu atujalie tuendelee kuwa na hali ya amani na utulivu. Baada ya hayo, ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa siku ya tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2021 aliyekuwa makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitutangazia wananchi wote juu ya taarifa za msiba mzito. Taarifa hizo za msiba zilielezea chanzo cha tatizo lililomkumba rais wetu na hatimaye kupoteza maisha. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa wakati ule alitoa taarifa vile vile juu ya suala zima la siku za maombolezo, na alieleza kwamba taifa litakuwa kwenye maombolezo, na hata leo hii ameeleza kuwa taifa litakuwa kwenye maombolezo ya siku 21. Taarifa hizo zote zikiwa ni sehemu ya ishara ya kuonyesha kwamba wote kwa pamoja wananchi wa Tanzania tunaungana na viongozi wetu wote, tunaungana na familia ya marehemu kuweza kuomboleza msiba huo. Kwanza nitumie nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ninampa pole kutokana na msiba mzito. Ni msiba ambao wote hatukufikiria. Ni pigo la taifa letu, lakini kwa kuwa maisha ni lazima yasonge, tunamtakia kila laheri aweze kutuongoza vyema katika taifa hili. Kutokana na yote hayo, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja na viongozi wote, ninatumia nafasi hii kumpa pole yeye binafsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mke wa Mheshimiwa Rais, mama wa Mheshimiwa Rais, watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa kupoteza mzazi wao mpendwa, na kwa upande wa Mheshimiwa Rais kwa kupoteza kiongozi wetu mpendwa. Wote tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Ninachotaka kusema ni kwamba wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja wanaungana na Watanzania wote kuendeleza maombolezo ya siku 21 kama ilivyotangazwa, na vile vile tumepokea agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba ofisi zetu za mkoa na wilaya zitawekwa vitabu vya maombolezi ili wananchi mbalimbali na viongozi waweze kuja kuonyesha nao hisia zao kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais wetu huyu ni rais ambaye tunamuita hayati, na tunamuita hayati kwa sababu matendo yake pamoja na nafsi yake vyote kwa pamoja vimegusa nyoyo na uhalisia kwa Watanzania wote. Vitaendelea kuishi hata baada ya kuondoka kwake, na sisi tutamwenzi kwa kuchapa kazi. Lakini kadhalika kwa upande wa mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, tulikuwa na ratiba ambayo ifanyike siku ya tarehe 27 na 28 ya mwezi huu wa Machi 2021. Ratiba yenyewe ni tamasha la vyakula vya baharini kwa maana ya Zanzibar Seafood Festival. Tamasha hili nilitangaza kupitia kwenu waandishi wa habari pamoja na wananchi, na nilitangaza kuwa litafanyika tarehe hiyo. Kutokana na msiba mzito tuliopata, naomba nitumie nafasi hii Kuomba radhi sana kwa wale wote ambao tumeshawaalika kwenye tamasha hili, na kwamba tamasha hili tunaliakhirisha hadi hapo tutakapotoa taarifa nyingine. Na sisi tunaungana na wananchi wenzetu kuomboleza, wakati huo tukiendelea kupanga siku muafaka na wakati muafaka wa utekelezaji wa tamasha letu hili. Naomba niwaambie tu wananchi kwamba tamasha hili litakuwepo kama tulivyopanga, lakini kilichobadilika ni tarehe ya tamasha lenyewe. Ninawashukuru sana wanahabari, niwaombe kuwa nanyi muendelee kuunga mkono serikali na wananchi, na hasa kwa wakati huu wa maombolezo. Kwa mkoa wetu huu wa Kaskazini Unguja, niwakumbushe wananchi na wafanya biashara mbalimbali, mambo yote yale ambayo hayaendani na maombolezo kwa mila, silka, desturi na taratibu zetu, kwa kipindi cha maombolezo yote yanakatazwa yasifanywe. Kwa sasa tuendelee na msiba. Msiba huu ni mzito. Pengo tulilopata na pigo tulilopata kama taifa ni kubwa mno. Tunamtia moyo sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na tunampongeza katika kipindi cha majonzi. Tunampa pongezi kwa kupata nafasi hiyo kuweza kuendeleza taifa letu, kwa sababu ni lazima taifa liende, na tunaamini kwa uwezo wake, lakini vile vile kwa maarifa mbalimbali aliyoyapata kwa marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ataweza na atafanya vizuri sana. Sisi tuko pamoja naye na tunamuunga mkono. Tutaendelea kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa hili yanapatikana na hatimaye ustawi wa taifa hili unaendelea kubaki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.